Jamani nyewe wanawake, kuna hilo kundi la wanaume wanakuwa na mama's issue. Tunavyosema mama's issue ni ile hali ya mtu anakuwa amekua bila kuwa na mama, yani bila kuwa na mkono wa mama kwenye makuzi yake. Maybe mamake alimtelekeza, alimkimbia au yeye ni yatima. Lakini hii hali inawaathiri sana ni wale watu ambao unakuta mamake alimkimbia akiwa mdogo au alimtelekeza sehemu. Kwenye hili kundi la hawa wanaume ni aina ya wanaume ambao mara nyingi wanakuwa ni husband material, wanakuwa wana upendo sana kwa wenye mahusiano, wanakuta anakuwa anakupenda sana, yaani kwa sababu yeye anakuwa anatafuta replacement ya mwanamke ambaye atampenda kukava mapenzi aliyoyakosa akiwa mdogo. Sijui tunaelewana guys? Kwa unakuta ni aina ya wanaume ambao wanakuwa wanatafuta upendo kwenye maisha yao. Ni watu ambao unakuta hata kwa marafiki wanakuwa wanajitoa sana kujali wenzao, kuwasapoti. Yani tunasemaga ndio ile kundi la wale wanajiita wana. Wanakuwaga ni wana wazuri sana ukija kwenye marafiki. So ikija kwenye kesi ya mahusiano ni aina ya wanaume ambao wako vizuri kwenye swala zima la mahusiano kwa sababu wanakuwa na hofu ile ya kwamba unaweza ukamwacha. Kwa hiyo unakuta akiwekeza upendo anakuwa anawekeza upendo kweli kweli, japokuwa vile vile nao wanakuwa wameathirika kisaikolojia kwenye swala la kumwamini mwanamke. So ikitokea mwanamke ukutana na mwanaume wa design hii pia unashauriwa mwekee mazingira mwenzio amini kwamba wanawake wazuri pia wapo duniani, kwa mfanye naye ajifeel furaha, ajione kwamba naye ni wa pekee duniani. Kwa hiyo tusaidiane tu kuwekeana mazingira hayo, kwa sababu tunayoyapitia kwenye maisha, kila mtu anajua historia ya maisha yake. So when it comes to men wa design hiyo, wanawake na washauri mweke mazingira rafiki kwa ajili ya kufanya maisha yawe marahisi pia. That is it about today, guys.